Kubwa zaidi ni kumiliki mpira. Tumemiliki sana mpira hususan kipindi cha kwanza, japo kwa kipindi cha pili unajua walimu ndio siri, unajua wanasoma kipindi cha kwanza umecheza vipi na kipindi cha pili wanazalisha kitu ambacho kwa kitabu kama mwalimu. Lakini hata hivyo nashukuru sana vijana wangu wako fiti sana, kitu ambacho nasisitiza na kinanisaidia sana katika kupossess vizuri na kunyang'anya vizuri, kitu ambacho kimetusaidia sana.
Ni kama mpinzani alikuachia nafasi ucheze mpira katika eneo lako na afunge njia za kupita kukulazimisha upige mipira mirefu, na ndio kitu ambacho ulikuwa unakifanya na kilionekana pia kwamba hakina madhara kiupande wao kwenye kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza najua ndio kama nilivyokuambia tumepossess vizuri, na hata wachezaji wa timu ya New City kipindi cha kwanza hawakupress sana, wao walikuwa tu huru sana, ndio maana vijana wangu wameenjoy sana kipindi cha kwanza, japokuwa hatukupata goli kipindi cha kwanza. Lakini hata hivyo kipindi cha pili ndio kama ninavyozungumza, mwalimu anajua anasoma kipindi cha kwanza wamecheza vipi na kipindi cha pili wajirekebisha vipi. Kipindi cha pili ndio alijaribu kuziba, na kubwa zaidi niliwaambia vijana wangu, kaingia Fereji yule ndio kitu ambacho kilikuwa sumu kwa timu yetu, kwa sababu ni mchezaji mzuri, nimemfundisha mimi mwenyewe KVZ, yuko vizuri. Kubwa zaidi nilikuwa naambia vijana wamiliki mchezaji yule ambaye yule ndio key player katika ile timu baada ya kipindi cha pili, baada ya kuingia yule. Lakini hata hivyo nashukuru Mungu kupata goli na kupata pointi 6, nashukuru kwa hilo.
Hongera sana.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa game imemalizika vizuri na lengo ni kusaidia zaidi kubadilisha mpira wetu wa Zanzibar upate kukua zaidi. Lakini mchezo ulikuwa kwangu mimi ulikuwa mzuri, ulikuwa very well organized, kwa discipline. Tulikuja na mpango mbinu maalum kwa tuachie mpira wacheze, lakini wasione space ya kupisha mpira. Na pia tulifanikiwa first half, tulipata nafasi zaidi ya wao, na lakini dakika kama dakika 48 walipata goli jepesi sana, nafikiri na goli lililobadilisha mchezo. Lakini second half tumekuja na mbinu nyingine vile vile kuhakikisha kuwa wasicheze zaidi, tucheze sisi zaidi na tuwatake sisi zaidi, na tumefanikiwa mbinu zote. Lakini nafikiria wachezaji wangu kiumechua ni kiukubwa, mafunzo ya wachezaji wao ni mechua ni makubwa zaidi. Tumeshindwa kutumia nafasi, walipata moja tu, hakuna nafasi nyingine walipata. Tanzania mwisho wa mchezo kwa mafunzo wameweka goli moja. Sisi kwa haikusaidia kitu chochote chochote tunachokifanya, kwa turudi tena tukatengeze kile kilichoweka, kwa sababu ndani ya siku 5 nimesaidia timu ya New City, tumetengeza miundombinu mipya ndani ya siku 5, na kwangu mimi I'm happy kwa sababu tumeona tofauti ya mechi mbili nilizoziona nyuma na mechi ya leo. Kwangu mimi ni kuna big difference kwa vijana wakipata mafunzo zaidi, naamini kuna kitu kinaweza kufanyika kizuri zaidi kwa mpira wetu kwa ujumla na timu yetu.
Asante.